Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu masalafi, Allah awabarik. Hii ni halaka yetu namba 10 na hii ndiyo halaka yetu ya mwisho katika kujibu uhalifu wa ndugu Adamu aliyoufanya katika elimu ya jarhu na taadil na aliyoufanya dhidi ya watetezi wa elimu ya jarhu na taadil. Isipokuwa halaka hii haitazungumzia uhalifu dhidi ya elimu wala uhalifu dhidi ya watetezi wa jarhu na taadil, lakini tutaelezea katika halaka hii kwa nini Adamu anaifanyia uadui elimu ya jarhu na taadil na kuleta misingi iliyozuliwa, lakini kwa nini anawapiga vita masalafi ambao ni watetezi wa elimu hii tukufu ya jarhu na taadil. Sisi tunasema kwamba Adamu anaifanyia uadui elimu hii ya jarhu na taadili na watu wake, anaifanyia uadui elimu ya jarhu na taadili na watu wa elimu ya jarhu na taadili pia amewafanyia uadui. Kwa nini anayafanya hayo? Lengo lake ni kuinusuru nafsi yake na ili awanusuru wafuasi wake ambao akitahadharishwa hawana sehemu nyingine ya kwenda, kama alivyotaja yeye mwenyewe katika maneno yake kwamba ikiwa wewe utamtahadharisha fulani, wale wanaorudi kwake katika dini watakwenda wapi? Utawasaidia vipi? Haya ni maneno yake ameyasema. Sasa yeye anafanyia uadui elimu ya jarhu na taadil ili ainusuru nafsi yake na ili awanusuru wafuasi wake ambao wakitahadharishwa, au awanusuru wafuasi wake ambao akitahadharishwa yeye Abu Mus'ab watakuwa wanafunzi wake na wafuasi wake hawana sehemu nyingine ya kwenda, na kwa sababu anajua yeye ni majruh. Abu Mus'ab ni majruh, Abu Mus'ab ni majruh, na ndio maana anaitetea nafsi yake katika hilo, anaitetea nafsi yake kwa kupinga elimu ya jarhu na taadili na kwa kuwafanyia uadui watu wake. Sasa Al-Imam Muqbil rahimahullahu ta'ala aliulizwa, as-sail anauliza muulizaji, walladhi yaqul innahu intaha ma'a zamani riwaya, kwamba hii ilmu ya jarhu na taadil imeishia katika nyakati za mapokezi ya riwaya. Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala akajibu kwa kusema, alladhi yaqulu innahu intaha ya ikhwan hum ya'lamuna annahum majruhun min ajli hadha ma yuriduna an yatakallama ahadun fil jarh wat ta'dil. Wanaoyasema hayo, wanaoyadai hayo, wanajua kwamba wao wamejeruhiwa, ni majruhun. Kwa ajili hiyo hawataki watu wazungumzie elimu hii ya jarhu na ta'dil, kama Abu Mus'ab. Abu Mus'ab ni majruh, ndio maana anafanyia uadui elimu hii ya jarhu na ta'dil, na hataki watu wazungumze kuhusiana na jarhu na ta'dil, hataki watu wafanye jarhu, na ndio maana amedai katika maneno yake kwamba jarhu imeleta faudha, imeleta fujo, imechafua sura ya usalafi. Maneno hayo utayapata katika Sharit Sirat al-Imam al-Wadi'i rahimahullah. Na mambo yanayoashiria kwamba ndugu huyu ana sababu ya kupinga kwake jarhu na taadili, au kupinga kwake jarhu, taadili hapingi kwa sababu yeye mwenyewe anafanya taadili, yani hajaonesha kukanusha taadili, isipokuwa yeye anapinga jarhu. Yanayoonesha jambo hilo ni mambo mawili, yani ishara ya kuwa yeye anafanyia uadui elimu hii ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni tambo zake nyingi, yani huyu bwana amepewa mtihani wa kujisifu sana, wa kujitamba sana. Ukisikiliza sauti zake husikilizi, yani kila huenda pengine kila dakika mbili kuna tambo, anajisifu, anajisifu. Amepewa mtihani huu ndugu yetu huyu, anajisifu sana katika sauti zake. Hebu Sikilizeni maneno yake anavyojisifu. Katika maneno yake anasema, lau kama kungekuwa na watoaji basi mimi ningekuwa katika watoaji. Yaani kwamba kama kungekuwa kuna watoaji kwa kuwatoa watu katika usalafi, yeye angekuwa katika watoaji. Unaona mtu anavyojisifu huyo. Lakini pia katika tambo zake nyingine anasema, mimi kwa wengi wao wanaosema fulani hafai, mimi kwangu ni wanafunzi wangu na wengineo ni mashehe wenzangu.
Mimi kwa wengi wao wanaosema fulani hafai, mimi kwangu ni wanafunzi wangu. Wengi wao wao, sio wote, wengi wao mimi ni wanafunzi wangu na wengineo ni mashehe wenzangu.
Kwa hiyo kwa kuwa yeye ashajeruhiwa ni majuruh, kwa hiyo katika sauti zake analeta majisifu mingi. Kwanza anapinga jarhu, kisha analeta majisifu mengi kujisafisha, ili isionekane kwamba yeye ni majuruh na hakutakiwa kujeruhiwa. Ndio maana katika sauti nyingine anasema unamjeruhi mtu ambaye anayadu tula katika dawa, ana juhudu mashkura. Kwa hiyo hapa anajisifu kwamba mimi kwa wengi wao wanaosema fulani hafai, mimi kwangu ni wanafunzi wangu na wengineo ni mashehe wenzangu. Lakini pia katika sehemu nyingine anajisifu, anasema watu walipokaa kwangu walikuwa wanaongoka sana, na watu wote wanalijua hili, na watu wote wanaolijua hili ni mashahidi wa hili.
Sasa watu walipokaa kwangu walikuwa wanaongoka sana, na watu wote wanalijua hili, mashahidi wa hili.
Sikia tambo hizo za Abu Mus'ab, mtu ambaye amepewa mtihani huyu wa kujisifu, anapenda sana kujisifu. Sehemu nyingine anasema ninapoipiga pongwe, ninapoipiga kombora Pongwe ikavurugika, wale watu wote mimi nawasaidia vipi? Na hayo makombora nilikuwa nayo. Wallahi wa billahi, nakuwapieni hayo makombora nilikuwa nayo.
Ninapoipiga kombora Pongwe ikavurugika, wale watu wote mimi nawasaidia vipi? Na hayo makombora nilikuwa nayo. Wallahi wa billahi wa taala, nakwambia hayo makombora nilikuwa nayo.
Yani alikuwa na makombora ya kuipiga Pongwe ikavurugika, lakini akajizuia. Sasa kama ilikuwa wewe, kama ulikuwa unaona kwamba wapo katika batil, kwa hiyo umeamua uache watu waendelee kuwepo katika batil, ukaacha kupiga makombora. Lakini fil haqiqa hakuwa na kitu, yani hakuwa na lolote. Na lau angekuwa nacho cha kusema, lau angekuwa nalo hilo kombora angelipiga, lakini alikuwa hana kitu. Faqidu shay'i la yu'tihi, angefanya nini? Alikuwa hana kitu, hakuwa na kombora wala hakuwa na chochote, lakini tambo tu, kwa sababu ni mtu aliyepewa mtihani wa kujisifu, basi anachokiendeleza hapo ni kujisifu tu. Kwa hiyo utaona kwamba ndugu huyu ni mtu aliyepewa mtihani wa kujisifu. Sehemu nyingine anasema sisi sote ni mashuhuruna bitalabi, tunajulikana tumesoma kwa mashekhe wa ndani na mashekhe wa nje, na tunajulikana manhaji yetu sahihi. Sehemu nyingine anajisifu anasema wallahi mimi nimesoma kwa mashekhe wa Tanzania kwanza, na ukitaka nikutajie mimi nakutajia mashekhe kuanzia wa nyumbani kwangu, mkoani kwangu, nitakutajia mashekhe ambao wana dhamana za dini hapa Tanzania mpaka serikali ambao ni walimu wangu. Haikutosha, mimi nimetoka nimeenda kusoma kwa mashekhe wakubwa duniani, najulikanwa katika kusoma dini, najulikanwa katika kusimamia dawa. We hutaki mimi nilinganie dawa, nilinganie nani na kwa hoja ipi?
Wallahi mimi nimesoma kwa mashehe wa Tanzania kwanza, na ukitaka nikutajie mimi nitakutajia mashehe kuanzia wa nyumbani kwangu, mkoani kwangu. Nitakutajia mashehe ambao wana dhamana za dini hapa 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 Tanzania mpaka kwenye serikali, ambao ni walimu wangu. Haikutosha, mimi nimetoka nimeenda kusoma kwa mashehe wakubwa duniani. Najulikanwa katika kusoma dini, najulikana kwenye kusimamia dawa. Wewe hutaki mimi nilinganie dawa, nalingania nani? Na kwa hoja ipi?
Yani tambo anajisifu yeye kwamba anajulikana kwa ilmu, ana tarehe ya ilmu. Sehemu nyingine anajisifu kwamba mimi ni moja wa Watanzania wachache walioweza kukaa meza moja, na Muhammad Imamu, anasema namjibu, na nimefanya hili mwaka 2008 2009 kama sikosei. We mtoto mdogo unayesema Muhammad Imamu, we mtoto mdogo unayemsema Muhammad Imamu una umri gani? Wakati mimi nakaa na Muhammad Imamu ulikuwa ushazaliwa wewe?
Mimi ni katika mmoja wa Watanzania wachache ambao wameweza kukaa meza moja na Sheikh Muhammad Imam uso kwa macho, anasema na mjibu. Na nimefanya hili mwaka 2008, 2009 kama sikosea. Wewe mtoto mdogo unaosema maneno ya Muhammad Imam, una umri gani sasa? Wakati mimi nimekaa na Muhammad Imam, ulikuwa ushazaliwa?
Sasa ndio nini? Yaani ukikaa na Muhammad Imam kuzungumza naye ndio nini? Ndio nini sasa? Haya, umenufaika nini wewe kuzungumza na Muhammad Imam? Kuwa umekaa naye meza moja ndio nini yani? Sasa vitu vingine yani kama ushamba hivi. Watu wamekaa na maulama, wewe unajisifia uko na Muhammad Imam. Watu wamekaa na maulama, mashaikh wameingia kwa Sheikh Rabi', wamekwenda kwa Sheikh Rabi', alim min ulamai sunna, wala hawajisifii katika hayo, hawakai wakajisifu kwamba sisi tumeingia kwa Sheikh Rabi'. Mashaikh wamehudhuria durus za Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad sanawat, miaka yote waliokaa Madina, miaka yote, ambapo sanadi yao mashekhe kuchukua kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, sanadi ya mashekhe kupokea kwao kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ni sawa na sanadi ya Sheikh Muqbil kupokea kwake kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Na hao mashekhe uliokwenda kusoma kwao wewe Yaman, ambao wao wamepokea kwa Sheikh Muqbil, kuna mtu mmoja ni baina yako wewe mpaka kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi kuna watu wawili, kuna hao mashekhe uliosoma kwako, kisha kuna Sheikh Muqbil, kisha kuna Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Yani kuna watu wawili baina yako wewe na baina ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Lakini mashekhe zetu akina Sheikh Mujahid, akina Sheikh Abul Fadli, akina Sheikh Dr. Khamis Imam na wengine, baina yao yani wao wamepokea mubashara kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, hakuna mtu kati yao, lakini hawajisifu hilo, kwa maana sanadi yao wao mpaka kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ni sawa sawa na sanadi ya Sheikh Muqbil kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, na wala hawajisifu katika hayo. Sasa wewe uko na Muhammad Imam ndio nini? Yani ndio nini? Sasa sisi tukufanye nini kama umekaa na Muhammad Imam? Sasa hizi ni tambo ambazo hazina maana, achana na haya mambo. Sehemu nyingine anasema kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia ni kundi lao katika wao, mimbari ya Omar ibn Khattabi na mimbari ya Masjid Irshadi zingeweza kutamka, zingekuwa zinatamka kukulilia wewe.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia akasema membari ni kundi lao katika wao, membari ya Omar bin al-Khattab na membari ya Masjid Irshadi zingeweza kutamka, zingekuwa zinatamka kukulilia wewe.
Kwa lipi? Kwani wewe ulikuwa una maajabu gani? Au kwa fatua zako za kuwaozesha watu bila mawali? Wakulilie kwa fatua hizo? Wakulilie kwa fatwa za kuwalisha vijana asubuhi mwezi wa Ramadhani? Yani mimbari zikulilie kwa fatwa zako hizo? Sasa maneno ya ajabu kabisa. Ndio nini sasa? Yani kama amekwambia hivyo ndio nini? Haya ndio nini? Kwa hiyo utaona yani ni mtu tu wa kujisifia sifia tambo nyingi.
Nasema haya nikiwa ninajua ninachokisema, tena ninajua kuliko wengi miongoni mwenu katika hiki ninachokisema. Na msione nimekuwa mpole muda mwingi nikitumia khita ya kuwa kwangu na nyamaza, si kwa sababu ya kutokujua kusema. Mimi nina yakini kabisa kwamba mwalimu wenu mimi najua sana kusema, na mna yakini kabisa kwamba najua kujitetea, na mnajua kabisa Abu Musab ni mtata kweli kweli, lakini kunyamaza kwangu ni kwa ajili ya kuituliza dawa salafia itulie, kwa sababu na wateremsheni mteremsho wa watu waropokaji wasiojua wanachokisema, na mimi nikisema kama nyinyi nitakuwa ni mropokaji kama nyinyi.
Anataka kuitakasa nafsi yake, anaitetea nafsi yake, sio kwamba anakusudia haki. Ndio maana anaifanyia uadui elimu hii ya jarhu na taadili. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kukhalifu yale ambayo yeye anayapinga. Yani katika hayo maneno yake anazungumza hivi, kisha akisogea tena mbele kidogo anapinga maneno yake. Anasema kwetu hakuna jarhu, kisha yeye wakati huo huo anajeruhi. Katika sauti zake kumejaa jarhu, kumejaa maneno ya ovyo, wakati huo huo yeye anajeruhi. Wakati huo huo anasema maneno ya uongo dhidi ya masalafi na mashekhe zao. Au kujeruhi masalafi wakifanya jarhu ni haram, haifai, lakini ukifanya wewe ndio inafaa. Yani kujeruhi mashekhe wa kisalafi haifai, ni haram, lakini kujeruhi wewe ni halali, inafaa. Lakini yote haya ni kwa sababu lengo lako wewe ni kuitakasa nafsi yako. Sasa nasaha zangu kwako wewe, nasaha zangu kwako Abu Mus'ab, ihurumie nafsi yako. Wewe si wa kwanza kupinga ilmu hii, Wewe si wa kwanza kuwapiga vita masalafi, walikuwepo watu kabla yako waliokuwa na ilmu zaidi yako, waliokuwa ulimwengu unawajua kwa ilmu zao, ni watu ambao walikuwa wanatikisa ulimwengu, lakini walipoanza kupingana na ilmu hii ya jarhu na taadil, walipoanza kufanya mikhalafa ya kukhalifu manhaji, wakapiga vita elimu hii ya jarhu na taadil, walianguka, wameangukia pua, na mpaka leo wako hai, lakini wamepotea, hawatajwi kabisa, kama vile hawapo. Sasa ihurumie nafsi yako, usijiingize katika matatizo, usibebe mizigo ambayo huwezi kuibeba. Wako wapi akina Adnan Ar'ur? Wako wapi akina Ali al-Halabi? Wako wapi akina Abul Hasan al-Ma'ribi? Wako wapi akina Muhammad Imam? Wako wapi akina Yahya al-Hajuri? Ihurumie nafsi yako ndugu yangu, unajiadhibu nafsi yako, utajidhuru nafsi yako. Al-Imam Al-Sheikh Barjis anasema, man rama an yutfi'a nura hadha al-fanni الجرح والتعديل لخاطر حزبه أو خوفا على محبوبيه المجروحين فقد ضل وأضل وشقي وأشقى. Maneno haya ameyataja katika kitabu chake Ar-Raddu ala Munkiri Tasnif. Anasema yoyote yule ambaye anakusudia kuizima nuru ya elimu hii ya jarhu na taadil kwa ajili ya kutetea kundi lake au kwa ajili ya kwa sababu ya kumhofia yule anayempenda katika wale waliojeruhiwa, kama watetezi wa Muhammad Imam, watetezi wa Yahya al-Hajuri na mfano wake, faqad dhalla, mtu huyo atakuwa amepotea, wa adalla, na amewapoteza wengine, wa shaqiya wa ashqa. Kwa hiyo sisi tunakunasihi ihurumie nafsi yako, usijiingize katika matatizo. Abu Mus'ab, Allah akuongoze na akuonyeshe haki uweze kuifuata. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika haki na atudumishe katika haki hii na atuthibitishe katika haki, kwa sababu yeye ndiye mwenye kutakwa msaada katika hilo. Hakuna mwenye kuthibitisha nafsi katika haki na katika yale anayoyapenda yeye Allah na kuyaridhia isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Tunakuomba ewe Allah tuthibitishe katika haki na utufahamishe yale yaliyokuwa mema na mazuri tuweze kuyafuata, na tunakuomba Allah tabaraka wa taala uinusuru da'wa hii, da'wa salafia, na uwanusuru watu wake, na uihifadhi da'wa hii pamoja na Waislamu wote kwa ujumla dhidi ya maadui wa da'wa hii na dhidi ya shari zao. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.